Senzo, nilimtafutia vibali vya kazi na nini,
Ndio.
vipi kuconvince serikali kwa nini tunamwajiri mtu wa nje, mpaka tukampatia kazi akawa anafanya kazi Simba.
Ndio. Sasa imekuwaje bwana, umeipokeaje hii?
Mimi sikuipokea kwa mshangao sana, kwa sababu kulikuwa na mapungufu mengi ambayo yalikuwa yanajitokeza kati yake na bodi. Tulikuwa tunajaribu mara nyingi kuyasuluhisha, ambao sisi tushakaa kufanya kazi kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo bodi, nafikiri mwenyekiti wa bodi alikuwa na target zake, kwa sababu unapomchukua mtu kutoka South Africa lazima aje kuleta kitu cha ziada. Kwa hiyo nafikiri hasa kwa upande wa revenue increase, kulikuwa na changamoto fulani ambazo zinakuja na inavyoelekea pia mambo yalikuwa mengi, lakini kilichonishangaza ni namna jinsi alivyoondoka. Alitakiwa aandike barua rasmi, anatoa notice ya kuacha kazi, anafanya handing over notice, maanake Simba ni taasisi. Baada ya hapo akienda kwenye mwajiri mpya isingekuwa tatizo, lakini hii ya kuandika kwenye tweet baada ya masaa mawili anapata kazi, hajakabidhi ofisi, ana documents za ofisi na anaenda kwa mtu ambaye ni mshindani wake katika mpira, sidhani kama that was professional. Kwa hiyo that was very unprofessional. Hiyo ndio kidogo mimi sikuipenda kwa Senzo, rafiki yangu Senzo alivyofanya. They were supposed to do better than that. Yeah.
Labda aliona mambo mazito pengine ndani humo na nini na alisha
Hapana, nafikiri kulikuwa na pressure fulani kwamba Simba wamepiga goli la Morrison, basi nao lazima wapige goli la Senzo ili Yanga kutulia. Sasa ameenda kwenye rhythm za Yanga kufanikisha mambo yao bila kujiangalia yeye mwenyewe pia kama career yake as a professional administrator itakiwa afanye vizuri zaidi ya hivyo.
Kama kiuweledi hapo kama unavyosema, ni
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, ni kweli.
kweli hapo.
Kiweledi hapa amekosea.
Hapo Magori umeongea ukweli kabisa kuhusu swala hilo.
Hello?
Edo Kumwembe anakuunga mkono, anasema katika hilo umezungumza ukweli.
Barake naye amefanya kama mchezaji wa mpira.
Ndicho hicho tu, kwa sababu hata mpaka sasa hivi hapatikani, hatujui hizo documents ziko wapi, mikataba iko wapi, mikataba ni mali ya Simba.
Yeah.
Lakini pia akumbuke kwamba atakapoanza kupata kibali cha kazi lazima kwanza Yanga watuandikie wapate kibali cha CEO wa Simba kiwe cancelled, ndio wa process kibali kingine cha kazi cha Yanga.
Arudi huko. Yeah.
Kwa hiyo whether you like it or not, Yanga lazima waje Simba kuomba kibali chake kile ili kiweze kuwa cancelled kuweza kuissue kibali kingine kipya, kwa sababu kibali kilichopo ni cha kazi kama akiwa CEO wa Simba. Hawezi kuendelea kutumia hicho kibali cha kazi bila kuwa cancelled na kuomba kibali kipya. Kwa hiyo nafikiri kufanya ungwana, sio aje akabidhi ofisi na Simba jaribu kumsaidia apate kibali chake cha kazi, aanze maisha huko mapya anapotaka kwenda kufanya kazi.
Kwa hiyo mnamsaka akiwa na mikataba yote amumpati.
Na vitu vyote, kwa sababu amejaribu kupatikana jana, nafikiri
Maanake mikataba yote ya akina Chama yote anayo.
alikuwa hapatikani kwenye simu yake ya kawaida na mambo kama hayo. Kwa sababu pengine jana kulikuwa na tension, labda leo tungemshauri tu awasiliane na uongozi wa Simba, yuko kwa hasibu pale kwa wafanyakazi, aende tu akabidhi ofisi, akabidhi document, assets zake alikuwa anazimiliki zozote zile, akabidhi. Kuna gari pale Mercedes Benz alikuwa anatembelea Simba, akabidhi vitu vyote vile ili aendelee na maisha yake. Sidhani kama Simba wana hard feelings yeye kwenda huko. Ni changamoto, inawezekana amepata green pastures kubwa zaidi, pengine anaona pazuri zaidi. Ni maamuzi yake. Mimi nafikiri afanye taratibu za kawaida.
Kwa hiyo mikataba yote ya wachezaji alikuwa nayo.
Sio yote, sio mikataba, kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavitumia kama CEO wa Simba.